Kwa kuwa ndoa kwa sisi wa Kristo ina kiapo, yaani muishi mpaka kifo kiwatenganishe. Je, kama mmoja amefungwa maisha jela, hapo haki inakuwaje kwa aliyebaki uraiani? Anaitwa Elias Kishoya wa Mashati Rombo. Kristo
Tumaini letu, wewe kama mwenzako amefungwa, unabaki mtu wake wa ndoa. Hapo ndipo utaonyesha wewe vile vile umoja wa ndoa yenu, kubaki mwaminifu kwake. Kama mwenzako kafungwa na wewe unakuwa unatafuta mwingine, hapo unakuwa unaacha uaminifu na wewe si mwaminifu tena, na hapo unavunja ahadi ya ndoa ambayo si nzuri sana. Hivi naomba katika shida da, katika tabu na magonjwa, katika nini juu, katika afya njema na nini juu, mimi pamoja nawe katika muda wangu wote, maisha yangu yote.
Kwamba katika shida na raha
Hayo unaahidi, na ya sasa ndio wakati wa kuyatimiza. Unapo mwenzako kafungwa, unapo mwenzako ana matatizo, unapo mwenzako yuko katika hali mbaya, basi wewe ndio unakuwa naye katika hali hiyo mbaya, ili kuonyesha kwamba mko wote wa moja na bado mnaendelea vizuri katika umoja wenu wa kubaki mwaminifu kwa mwenzako katika shida alionayo.
mpaka kifo kitakapowatenganisha.
Sawa kabisa, ndio maana yake.
Msalaba. Kile kituo cha 4, msalaba wako ni mwenzi wako wa ndoa.